Tayari tumeshafahamu kwamba nani anakwenda kucheza na nani kwenye robo fainali ya michuano ya Mapinduzi kule visiwani Zanzibar. Na siku ya tarehe 7 Jumapili, Young Africans atashuka dimbani dhidi ya APR, lakini kwa upande wa Simba Sports yeye atashuka dimbani dhidi ya Jamhuri. Karibu tuzungumze na Nazareth UPETE kuhusiana na performance ya Simba kwenye michezo ambayo imepita, lakini hususan mchezo wa mwisho dhidi ya APR ambapo walitoa suluhu ya bila goli lolote. Lakini performance ya baadhi ya nyota akiwemo Hussein Abel ambaye aliibuka nyota wa mchezo katika mechi hiyo, ikiwa ni mara yake ya kwanza kukaa langoni kwa dakika 90 tangu atue katika viunga vya Msimbazi pale Simba. Lakini vipi kwa Michael Charamba, mchezaji ambaye wanasema yupo kwa ajili ya kufanya majaribio kwenye kikosi cha Simba, raia wa Zimbabwe huyu. Yeye anamfahamu vipi mchezaji huyu kwa namna ambayo alimfuatilia? Karibu, niko sambamba na Jackie Kivoice, naitwa Zaina Mohamed. UPETE, vipi?
Shwari kwema.
Kwema za kwako?
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu mambo yanaenda si haba.
Jana tumeshuhudia mechi ya Simba, lakini kubwa zaidi ni kwa nyota ambao hawakuwahi kupata nafasi, hususan Hussein Abel. Tuanzie kwake, performance yake. Anafahamika tangu akiwa Prisons, KMC na sasa hivi Simba.
Si goalkeeper mdogo, si goalkeeper mchanga, kwa sababu tangu yupo kwenye timu ya vijana ya Coastal Union alishaonyesha uwezo mkubwa. Ilikuwa ni swala la muda akapanda timu ya wakubwa ya Coastal, lakini hakupata sana nafasi ya kucheza. Baadaye Taifa Jang'ombe wakamchukua. Taifa Jang'ombe akaenda akapata nafasi, akaonekana akasajiliwa na klabu ya Prisons. Prisons wakamchezesha kwa kiwango. Alikuwa na msimu wa kwanza mgumu sana, wote tunakumbuka wakati Prison wanaelekea kushuka daraja ama wanacheza ile playoff, miongoni mwa watu ambao walikuwa na performance mbovu alikuwa ni Hussein Abel, lakini msimu uliofuata akacheza kwenye kiwango bora sana. KMC wakamchukua. Walivyomchukua KMC, Simba pia wakaja wakamchukua na sasa hivi yupo Simba. Swala la yeye kupata nafasi ama kuto kupata nafasi, na mimi nilikuwa na sababu nyingi. Inawezekana walimu wote huwa ni waoga sana kubadili magolikipa, lakini pia ukumbuke kulikuwa na promising performance ya Ali Salim kwenye michezo ile dhidi ya Wydad, mchezo wa Yanga SC ambao walishinda 2-0, na akaja pia kwenye michuano ya pale mkoani Tanga akafanya vyema ya Ngao ya Jamii. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, lakini baadaye pia akaja Ayoub Lakred, goalkeeper mwenye experience kubwa tangu mwaka 2014 akiwa na RS Berkane, ameendelea kuwa kwenye kiwango ambacho si cha kubeza licha ya makosa kadhaa aliyokuwa nayo, lakini bado uwezo kumbeza goalkeeper ambaye ametoa michuano ya CHAN akiwa na timu ya taifa ya Morocco, tena akiwa kwenye kikosi kinachocheza. So definitely kulikuwa na ugumu wa yeye kupata nafasi. Jana amepata nafasi, ameonyesha uwezo wake. Inawezekana ikawa ni mwanzo mzuri kwa mwalimu kuanza kumtazamia kwenye game zinazofuata.
Michael Charamba jana alipata nafasi ya kucheza, mchezaji ambaye ni raia wa Zimbabwe, wengi wakiamini kwamba pengine anasajiliwa Simba, lakini wengi wakizungumza kwamba ni mchezaji ambaye anafanyiwa majaribio. Kwanza, unamfahamu vipi mchezaji huyu?
Mchezaji mwenye kasi sana, ana speed, ana nguvu na ana uwezo wa kuchezea mpira mguuni, na ndio maana kuna wakati alikuwepo kwenye provisional squad ya timu ya taifa ya Zimbabwe. Lakini kama Simba wapo serious na wanachokihitaji, sidhani kama kulikuwa na umuhimu wa kuleta winga kwa wakati huu. Yes, kwa wakati huu sidhani kama ilikuwa ni muhimu kuleta winga ama kiungo mwingine ambaye anakuja kufanyiwa trials. Inawezekana ni mfumo wa dunia nzima kufanya trials ama kusajili mchezaji moja kwa moja, lakini kwenye seriousness level ambayo Simba walikuwa wamefikia, nafikiri walipaswa kwenda kutafuta wachezaji ambao watakuja kuingia kwenye timu moja kwa moja, kwa sababu kwenye majaribio mtu anaweza siwe na wakati mzuri wa kuonesha ubora wake ama kaonesha ubora wake kupitiliza. Mimi siamini kama Simba inahitaji wachezaji wengi wa sample ya Michael Charamba kwa sasa. Nafikiri wanahitaji level ya juu zaidi ya wale ambao wanao. Inawezekana labda ndo mfuko ulipofikia, sijui, lakini kwa maana ya uwezo, kwa maana ya profile na kile mahitaji ya Simba kufika nusu finali kwenye michuano ya kimataifa, sidhani kama walikuwa wanamhitaji mchezaji wa sampuli hiyo. Ni the same kwa Young Africans ambavyo siamini kama walikuwa wanamhitaji Okra. So definitely nafikiri wanahitaji kwenda mbali zaidi. Hizi nusu finali na vitu vingine wanavyovihubiri vya CAF Vitabaki tu kwenye makaratasi kama usajili wenyewe utakuwa wa sampuli hizi.
Kwa hiyo kwako Charamba pengine huone akipata nafasi Simba?
Ni mchezaji mzuri, anaweza kuichezea Simba, lakini hawezi kutoa output tofauti kubwa na ile iliyokuwepo. Unajua maana ya kuleta wachezaji hawa wengine ni kwamba unatakiwa upate kitu cha tofauti na wale waliokuwepo. Yaani tusione huyu na Kibu Dennis ni sawa, tusione huyu na Onana ni sawa, ama Onana ni bora kuliko huyu, ama huyu na Chama bora tena Chama, ama bora sawa tuna Chama. Tunapaswa tuone wachezaji wengi ambao wanakuja kuwaweka benchi waliokuwepo. Yaani tunapaswa kuiona hiyo tofauti. Lakini kama wale waliokuwepo wanaendelea kupata nafasi dhidi ya wanaosajiliwa wapya, maana kuna shida kwenye eneo hilo. Ndio maana tangu 2019 Simba ilishaanza kubomoka. Yaani hiki tunachokiona leo ni end product tu ambazo zilianza tangu mwaka 2019, kwa sababu kwenye kipindi hicho Simba ameshasajili wachezaji 55. Huyu Charamba ni wa 56 pamoja na yule 19.
Tangu 2006 na Charamba.
Yes, lakini kuna yule dogo wa Zanzibar, yes, wa 57. Na katika hao waliofanikiwa kucheza kwenye kikosi cha kwanza ni 13 tu kati ya 57. Kwa hiyo
57 ni UPETE waliosajiliwa au na ambao walikuwepo? Hebu tuweke sawa.
waliosajiliwa kuanzia 2019 Simba wamesajiliwa wachezaji 57 pamoja na hao wawili.
Tangu 2019.
Kama atasajiliwa pamoja na Charamba atakuwa 57. Lakini wote hao ni 13 tu ndio ambao walifanikiwa kucheza panga pangua. Na kuna wengine 16 hawakugusa hata sekunde uwanjani, hawajacheza kabisa.
Kuna ambao hawakugusa hata sekunde uwanjani.
Junior Lukosa, Peter Muduhwa na wengine. Kuna wengine kama 8 wamecheza mechi zisizozidi 3, akina Perfect Chikwende na watu wengine wa namna hiyo. Kwa hiyo Mohamed Ouattara amecheza mechi, ana mechi karibu 6. Kwa hiyo siamini kama hizi ni aina ya sajili ambazo zinaweza zikawafikisha Simba kwenye malengo yao. That is the next truth. Na watu wanaweza sinielewe sasa hivi, lakini kwa sababu tunapenda kudanganyana na tunapenda kufarijiana kijingajinga, tunaweza tukajikuta tunatengeneza mazingira ya kuaminishana kwamba hawa watu watakuja kufanikiwa. Mpira hauwezi kwenda kwa kufikiriana hivi, kwa kuishi kijima kwenye nyakati za kibepari. Ni lazima watu waamke na waweze kufanya kile kilicho bora.
Simba na Jamhuri robo fainali tarehe 8. Kwako ni mchezo wa taswira gani? Tunawafahamu Jamhuri walishacheza na Young Africans lakini walichezea goli za kutosha. Kwako unakwenda kuwa mchezo aina gani? Mnyama akilitaka kombe hili.
Hata watu ukiwaita watu wa kisiwa Pemba ambako Jamhuri ndo anatokea, uliza watu wote wa Chake Chake, uliza watu wote wa Wete, uliza watu wote waliopo kwenye vijiwe vile vya Hababu, waulize kwamba Jamhuri ataifunga Simba, au waulize hata kocha wa Jamhuri, atakwambia tunaiheshimu Simba, Simba ni timu kubwa na vitu vingine. Yes. Atakwambia hivyo kwa sababu yeye kama akiwafunga ile ni World Cup yake ile. Yes, yani ni kama ameshinda World Cup. Ni ngumu sana. Ni maajabu ya mpira zaidi kuliko performance. Simba iliyo kwenye kiwango kibovu ina uwezo wa kumfunga Jamhuri bila shida. Simba inayo struggle kiwanjani ina uwezo wa kumfunga Jamhuri bila tabu. Inaweza kumfunga vyovyote wanavyojisikia, wafungie mbali, wafungie karibu, wafunge kwa build up. Wanaweza kufanya chochote wanachojisikia. Wanaweza siwafunge 5, wanaweza siwafunge 4, lakini swala linapohitajika la ushindi lazima watashinda.
Kwa Simba nusu fainali anapita.
99%.
Ungekuwa kocha Benchika kwa kipindi hicho ambacho dirisha la usajili lipo wazi, lakini umeshampa kila mchezaji nafasi kwenye Mapinduzi, nani ungemnyoa bila kupepesa macho?
Kwenye kumnyoa, acha nilinde ugali wa watu, lakini hii inamwachia Benchika. Lakini Simba wanahitaji kusajili kwenye maeneo kadhaa. Sasa hayo maeneo
Ila wewe ungepita na wewe.
yani ile timu ile wangebaki wachezaji wachache.
Kwako wewe nani angebaki? Tuguse tu kwamba nani anaingia first 11 yako
Yaani nikisema nani atabaki, bado nitakuwa kuna mtu ametoka ili yule abaki. Ila nafikiri wanapaswa kusajili kwenye maeneo ya winga wa tofauti.
wa kigeni.
Yes, mwenye uwezo mkubwa.
Lakini pia wanapaswa kusajili kiungo wa chini mwenye uwezo mkubwa. Wanapaswa kusajili kiungo mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa, namba 10 mwenye uwezo mkubwa sana. Na nafikiri wanapaswa kusajili kiungo mmoja anayetumia mguu wa kushoto. Iwe ni kiungo wa chini ama kiungo wa juu. Kwa sababu timu yao yote na viungo wote wanatumia mguu wa kulia. Muzamiru Yassin, Saji Kanute, Fabrice Luamba Ngoma, Clatous Chama, Saido Ntibazonkiza, Kibu Dennis. Labda kwa sababu Kramo kapona, labda.
Kwa Aubin vipi, tutegemee ile performance yake aliyokuwa akionyesha tangu ASEC au pengine majeraha yatarudisha nyuma, lakini wanasema form is temporary, class is permanent.
Kwa moja kati ya wachezaji ambao mimi nina imani kubwa ni Kramo Aubin. Acha aja ni prove wrong, lakini huu ndo usajili wangu bora wa Simba kwenye dirisha lililopita. Yaani mimi huwa nikisha kunywa maji ya bendera kwenye kitu ambacho nina uhakika nacho naweza kukisimamia. Nilishasema na narudia tena kusema, huu ndo usajili wangu bora wa dirisha la kiangazi la Simba msimu uliopita. Hauja work out kwenye kile walichokitarajia, lakini huyu ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu mno, Kramo Aubin. Yeye nikikumbukia yeye na Ora Aniset ama Atula Kwasi au ama Salifu Kulibali, ma Stefan Aziz Ki walivyokuwa wanacheza, Karim Konate, Sankara Karamoko amekuja, huyu Pacome Zouzoua, kuna Mohamed Zougrana. Siamini hata kidogo kwamba ni mchezaji wa kawaida kawaida, ni top winger kwa wanaocheza ligi za ndani ambayo Simba walibahatika kumpata. Bahati mbaya mipango sio matumizi, so imeenda tofauti kidogo, lakini bado naamini sana performance yake atakuja kuwa na additional ya ziada sana, lakini bado haikwepeki kusajili beki mmoja wa kati, beki wa kulia na kushoto, mshindani wa Kapombe na Zimbwe. Najua kuna mtu ataniambia Israeli kacheza vizuri sana Mapinduzi, David Kameta kacheza vizuri. Simba wanahitaji mlinzi mwingine ambaye atakuja kutoa attributes tofauti na wale waliokuwepo.
Mpaka watu waseme kazini kwangu kuna kazi.
Yes, yani wanatakiwa kuwa na mtu ambaye ana sifa tofauti na Kapombe na ana sifa tofauti na Zimbwe. Unajua navyosema sifa tofauti, Duchu yeye akipata mpira anakimbia akapiga cross au akafunge. The same kwa Isra, akipata mpira anakimbia akapiga cross ama akafunge. Sasa Simba wanahitaji mlinzi mwingine ambaye ni bora zaidi kwenye kuzuia kuliko hao ambao wote ni bora kwenye kushambulia. Kuna mechi unahitaji tu walinzi wenye ubora zaidi kuzuia kuliko wenye ubora wa kushambulia. Unaona upande wa pili wanaye Kibwana. Kibwana si mzuri sana kwenye crossing na vitu vingine vya namna hii. Lakini likija swala la kung'ang'ania mtu, anakufa na mtu.
Anapitana naye.
Kwa hiyo Simba wanahitaji watu wengine wa namna hiyo. Lakini waliosajiliwa wote walienda kama mbadala wa Kapombe na Zimbwe badala ya kwenda ku challenge kwa Zimbwe na Kapombe. Yaani Isra akiwa kwenye ubora wake 100%, Kapombe katoa ubora wake 80% tu, bado huoni sababu ya kumweka benchi Kapombe.
Simba wana wachezaji wengi sana wa kigeni. Wangapi wewe wanaingia kwenye kikosi chako au wangapi ungebaki nao bila kutaja majina? Niambie tu idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wewe unaondoka nao.
Yule mwamba wa pili, wa tatu, yule wa nne, wa tano. Watano tu.
Watano.
Watano.
La kredi ndani.
Sasa uko unanichokoza.
Shukrani sana.
Shukrani.